Mambo vipi Tizo Media, Tizo leo ikimbea nambari moko as always 254. Bwana, tuko ndani ya Halisi Trends hapo na nini mambo kile kitu kina trend. Ya bwana, hili duka ambalo linauza manguo makali makali. Bwana, sio nguo za watoto wadogo, sio za watu wazima, sio za wamama wa baba. Yani watu rika lote, yani viatu, kuna vibegi vibegi hapa, kuna mabegi yale wa mama unajua. So tembelea Halisi Trends ambapo ni duka liko tu hapa opposite Naivas Bamburi, alafu na kwa nyama. Kama kao je ni follow bwana, pitia mitandao ya kijamii naongelea Tizo Media, YouTube ya kwangu Tizo Media, TikTok na vile vile kupitia Tizo the Presenter ndo page ya Umbea. Bwana, niko na mwanangu hapa Happy C, they call me Badman. Hapo ni vipi nakuaje mzee?
They call me Mr. Happy C Badman. Akwani.
Au sio bwana? Ni unyama sana bwana, ni mwanangu fulani hivi ambaye as we speak sasa kuna ngoma yake kubwa sana ina trend. Bwana, naongelea Sielewi, Sielewi ndo latest song ya Happy C, na nadhani monyama unayaona kabisa mitandao ya
Yaani usisahau kusema ndo ngoma kubwa Kenya saizi so far.
Ngoja ngoja, hebu rudie umesema?
Usisahau kusema ndo ngoma kubwa Kenya saizi.
Au sio? Labda kwa nini unasema hivyo mwana? Tuanze tu hapo.
Kwa sababu ni ngoma ambayo ukilinganisha na ngoma zilizotoka, maudhui yake, yani ukisikiza hivi na ukiangalia video unapata kitu, yani unajifunza kitu hata kwa upande wa director, upande wa uandishi, production. So mimi nairate kabisa ndo ngoma namba 1 kwa sasa.
Au sio bwana?
Alafu ukiangalia kwa upande wa views nafikiri wewe mwenyewe umeona.
Yeah, of course.
Imepiga views sana za ajabu, ambayo ni video ambayo ndio video yangu ya kwanza yani kunionyesha maajabu. Yeah.
Oh, by the way.
Yeah.
Ndio video ambayo maybe sasa sababu at we speak ndani iko kama 27 28K ndani ya 4 days.
Iko 29.
29. Ni ngoma haijaifanyika katika hisi ya muziki wako haijaifanyika.
Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Mimi hata sijaona hata wasanii pengine wa kosi wa mepiga namba namna hiyo.
Huku kwetu.
Yeah, itakuwa mimi nimeivunja rekodi.
Vunja rekodi mzee, tusemee hivyo sasa bwana. Sasa ningependa kuja pia kwa sababu wajua watu walitarajia labda kwenye ile EP maybe ngoma Hautoshi ndio maybe ingeenda zaidi. Nadhani imeshakupa maajabu kwamba Sielewi ndio imepata. Labda unadhani labda ni kwa nini imeenda vile sana, na mimi pia uzungumzie mapokezi ya mashabiki mitaani.
Okay, mimi naweza sema views za Hautoshi ili slow down kwa sababu already ilikuwa tushatoa lyrics video. Watu wameshasikiliza already kwa sababu lyrics video nafikiri iko 17K saizi. So ile kuja kuitwa video already watu walikuwa tayari washajua Hautoshi. So hizi mpya ndo zimepick, naweza sema pia zimetengenezwa mazingira mazuri na Hautoshi, sababu Hautoshi audio imeenda sana everywhere.
Sana sana sana, ni ngoma kubwa sana.
Yeah.
Maybe mapokezi mitaani. Sielewi.
Bro, mapokezi kwanza, mapokezi ya EP hata sielewi peke yake. Ukizungumzia Hautoshi, wewe fanya research yako. Ngoma kubwa sana inachezwa kila sehemu. Kila sehemu, yani ukizungumzia ngoma kubwa zilizotoka, Hautoshi huwezi ukaiweka nje. Alafu sasa hizi nimekuja na Sielewi, nimekuja kumaliza Habibi, nimemaliza. Na ujue bado sijamaliza kuzishoot video zote. Hizi ambazo wameziona ndo nimezifanyia promo. Bado kuna debe linaitwa Raha kwenye EP sijalifanyia promo. Anytime pia video yake inadondoka.
Au sio bwana?
Yeah.
Habibi.
Habibi nimeshaifanyia lyrics video na nimeona lyrics video already nimeshafanya poa, iko 27K. So nikisema pengine naiachilia official video, jamaa wanaweza kuniletea kama vile Hautoshi wakakosa kuview. Lakini acha tuone venye itakuwa, but actually mawe ni mengi sana na venye wamenionyesha support ni kubwa, sababu mimi sije kufanya ngoma kwa siku moja ikafika 10,000. Kwa hapa nyumbani ni kitu kikubwa sana. Mimi obviously natamani, na ndoto ya kuwa siku moja nitakuja kufanya kitu ambacho pengine nifanye video ifike 1 million views kwa siku moja. But kwa hiji imenionyesha kabisa naweza nikikaza ya.
Shala mzee, shala nyingi sana.
Na by the way, before niendeleze sana, unaambiwa mpe maua mtu kabla hajatoka dunia, sio? Mimi bana baba Shanaria.
Swear.
Oh, Baba Shanaria, wherever you are, yani I love bro. Umenisupport, yani amenisupport sana kwenye video ya Sielewi. Yeah, yani niseme tu wazi, kama si yeye nisingempata hata DJ Shiti.
Of course.
Yeah.
Kwa pia na japo hapo ningetaka kujua pia maybe Shiti ilikuwaje by the way, ni mtu ambaye ulikuwa unaongea naye maongezi naye ndio mkapata kwa video ama ili happen aje?
Okay, by the way, mimi kama huwa unaangalia hata status zangu, mimi napenda sana video za Shiti. Mimi napenda vitu fani sana na mimi ni shabiki wa Shiti. So Baba Shanaria time nimetoa Hautoshi, alinipigia simu.
Kwanza alimpigia Maringa akamwambia mimi nataka kuonana na Happy C. Unaona? Hii ngoma ya Utoshi ni kali sana. Mbona naona kama hamjaitendea haki? So mimi nikamtafuta Baba Shanaria, kumtafuta siku namtafuta Baba Shanaria namkuta na DJ Shiti. Nikamwambia da, kwanza mazee, mimi sikutegemea kama nitakutana na mtu ambaye mimi ni shabiki wake sana. Yaani sana mpaka yani nilifurahi sana. Akaniambia da, basi ndio huyu umeshampata. Tukazungumza kuhusu Hautoshi venye tuta promote. Nikamwambia by the way niko na ngoma nataka kushoot. Na nitatamani, nitafurahi sana mimi kumshirikisha Shiti. Aingie tu kwa video. Akaniambia hebu nisikizishe hiyo ngoma, nikamsikizisha, akamsikizisha Shiti. Yani hapo Baba Shanaria akamaliza mchezo ikaingiana, na ndio hivyo tukapanga, director alikuwa amekuja, tukaingia site mzee. Jamaa Shiti yule jamaa ni genius. Shiti yatengeza script hapo hapo ya kupangia, yani pale amepanga mwenyewe dakika kidogo tu.
Tayari kila kitu.
Kwanza watu wote wamecheka wale walikuwa pale wanaangalia tukishoot video. Yeah, so ni naweza sema yani nashukuru sana wale wote wa Uptown Gang wale wameshirikiana na mimi, DJ Shiti, Baba Shanaria. Bro, wao naweza sema ndo wamefanya hii video imeweka historia. Unajua kitu ambacho nilikuja kugundua, the reason why mziki wetu hauendi mbali ni kwa sababu watu wanaogopa kushirikiana. Unajua ingekuwa ni mtu mwingine tuseme Baba Shanaria ana msanii, si ndio? Shanaria. Ingekuwa ni mtu mwingine labda angesema mimi bana nitamsupport hapa, sina niko na msanii wangu. Unajua mimi hajani sign. But bro, trust me, ile love aliiweka, mimi nilikuwa ile tu mimi nataka kuwa kama mshikaji yani, kwa sababu in real sense bro, tuongee tu kweli. Watu wa industry Mombasa wa maindiani. Watu wa Mombasa wa maindiani. Unaona, unaweza ukakuta mtu anakuchekea, mtu anadai akubali kazi zako, but in real sense mtu yani kitu ambacho anafanya ni kuwa kama kwa mfano Tizo wewe una msanii na pengine Captain Nyota naye ana msanii, si kitu ambacho atakana ni nyinyi, kila mtu atafute njia yake ya kumarket kwenda, but si mnajuana na watu wa Mwere, nyote mkiwa juu ile eneo linakuwa liko juu lote, but watu hapa inakuwa tofauti, inakuwa tofauti. Wewe unapambana umshukishe yule msanii wake, unatuma hata watu pengine wa comment vibaya, watu ongee vibaya kumuhusu, but ukiangalia mnajitengeza mazingira mabaya, alafu ukicheki hivi yule msanii ambaye wewe unamtengeza mazingira ndio msanii mkali, na pengine labda wewe una gang ambayo kweli iko very strong, unamkatisha tamaa msanii yule, dakika za mwisho pengine anakuja na ana drop, na ndio hivyo industry yetu ina dedi pole pole, ina dedi pole pole, kwa sababu watu wanatengezana mazingira kuwa bana, yule bana kama si mtu wetu bana, hatuwezi hata shows bro, hata shows yani ukiangalia upande wa shows, kama unasikiza wasanii ambao wanasikika vizuri mitaani mashinani, sio wale wasanii ambao hupewa first priority kwa sehemu zingine.
Huwezi kuwafanya hivi.
Na the reason ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameshatengeza mimi kwa mfano kama sina ushikaji na Tizo, basi sifanye interview na Tizo. Mimi kama sina ushikaji na Captain sina. So mimi nilishajitoa huko. Saizi mimi sio msanii wa Mombasa. Mimi sio msanii wa Mombasa, nimeshaachia wasanii wenzangu hao wadogo dogo zangu wapambane huko, wamenyane.
Na nani hapa? Na nani?
Wewe unajua wadogo zangu kina nani? Mimi nimeshawaachia kwa sababu nimekuja kuona ile kukaa mazingira hapa watu wanacheleweshana, it's not good. Natakana tupatane nafasi. Unajua mimi nimekuwa kwenye game muda mrefu sana. Nafikiri kwa wale ambao wanijua wanaweza ona kama ni mtu mpya, but mimi sio mtu mpya, na kitambo. So nimeamua kuenda extra, na nafikiri last interview nilikwambia kuwa mimi kwa saizi sifanya collab za Mombasa.
Extra mile.
Si tu kwamba sifanyi kwa sababu wasanii wetu hawako vizuri ama nini. No. Ni kwa sababu already mimi nilishaambiwa Mombasa umeshamaliza brother. Tunahitaji kukuona sehemu zingine, tunahitaji kuona show zako sehemu zingine. So hiyo ndio ilikuwa kwa akili yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu akajibu maombi. Mtu wa kwanza ameshiriki, mtu mkubwa ambaye ni wa East Africa, DJ Shiti kwenye video. Na the next project Trust me, mimi na promise mashabiki zangu itakuwa kubwa than project zangu zote, kwa sababu mimi nimeona mashabiki wananipenda, wanapenda ninachokifanya. Kwa nini nisideliver? So timu yangu imeshajiandaa vizuri kwa burudani na sitowakata tamaa wasanii wenzangu ambao wanapambana, but pia wakaze, kwa sababu mimi naweza sema hata watu ambao wasanii wengi wanalia hapa hawana hela, ni kwa sababu wanakatishwa tamaa. Unakuta watu huko wanatengeza vigrupu vyao, wanakuja mshambulia msanii, msanii anakuta da, ama msanii akwambia bwana, oh yule bwana tutamwambia nini, atembea na boda, yule tutamwona mtaani nini, wengine mpaka wasingiziwa mambo ya mogokaa. Hizo zote ni sababu, kwa sababu gani hawajaona zile steps, eh? But trust me, siona mimi sijaongea sana kwenye mtandao, but umeona video imetoa bonge la video na si eti moja, ukiangalia pia utoshe ni bonge la video. So watakana wasanii wa kazi watoe kazi, wacha watu washambulia maneno, but wasanii wenyewe wa kazi watoe kazi. Coast imerudi na wasanii wapo vizuri, wafanye tu kazi nzuri. So yani mimi naweza kusema hivyo, yeah.
Sawa. So kuna kitu umekiongea hapo nyuma kuhusiana, wajua kuna hata nini kitu ambacho tukifanya last interview ulikuwa unafanya radio I say ni Swahili Pot, eh? Wakati ukiongea kwamba bifu za Mombasa kama mimi ni ya msanii wa Mombasa, most inakuwa ni kitu ambacho vitu wanafanya na personal. Ukifanya kitu ya PC sasa hii mtu anakibeba kama benchi ukweli anakuwekea hapa, sio ile ya kibiashara. Hebu unaweza ifungua kidogo kuhusiana na hiyo story.
Hiyo ni kweli, ya, ni kweli. Yani hapo ukizungumza kwa mfano mtu kwa kweli, kwa mfano mimi nimetoa kazi mbaya, then msanii mwenzangu amekuja ananiambia bana bro, hiyo kazi ni mbaya sana. Mimi baada ya kuwa pengine nijiulize kwa nini huyo mtu amesema hivi, na nichukulie tu ni changamoto na ni kazi, niangalie yale mapungufu nimeambiwa. Mimi naweza nikaeka bifu mpaka nikaenda mtafutia washikaji akapigwa yule msanii. So watakana waache hivyo wasanii, hiyo inaonyesha kuwa ni wewe hujakuwa kimuziki. Na wale ambao pia wamekwama kwenye management zao na hawaendi, wasijikwamishe. Kama unaona hauendi na kwa management, wewe jipambanie, kwa sababu muda, ngoja trust me, muda wanakwenda.
Kama wawendi hawaendi.
Unaelewa?
Nakuelewa kabisa.
Mwenye kujipambania atakana ujipambanie wewe.
Sasa
So mimi naambia sana wenzangu, wale ambao unaona kabisa wewe umekwama sijataja mtu.
ngoja. Anajua. Ngoja nataka nikupe task moja, maana nataka tuongee kitu kimoja. As we speak sasa hii tuko na Daza yuko Shiriko Media, tuko na Dogo Rich yuko Records huko Milimani, tuko na Echo yuko ndani ya Kubwa Studios pale. Na hizo ndo management. Ba Nelson tuko na Nasha Travis, eh. Alafu pia kuna na hizo ndo management ambazo nazijua mimi za Mombasa. Speaking of kwamba kuna watu wamekwama hivyo, kwa namna moja nyingine, nani ambaye amekwama ukiangalia hivi hapa?
Mimi nasema tu, ngoja nikwambie bro, tuongee tu ule ukweli. Tuongee tu ule ukweli.
Ndio maana ndo akatufunguke.
Sawa, mwaka jana, kutoka mwaka jana mpaka sasa hizi, ni kazi gani kubwa imetoka kutoka kwa management ya Mombasa yoyote ambayo unahisi inaweza ikacompete na pengine mziki wa Nairobi ama mziki wa East Africa ama Bongo ama wapi, ambao unahisi kabisa inaweza, hata kama pengine tusiseme WCB ni kubwa sana, tuseme tu kama gani, kama Kings ama ya Nandy hata gani gani, sema ukweli gani.
Hata Kings pia. Aya nani ya African Mombasa. Mombasa kipengee bado.
So inamaanisha nini? Watakana watu wajiongeze. Kuna watu mtu aweza kuwa kona nia kabisa ya kukusupport, but in real sense hana huo uwezo. Shanaelewa? Unafaa understand ana nia kabisa ya kukusupport, but ukija ukiangalia hivi ni kweli huyo brother anatamani mimi nifike step fulani, but hawezi. So tunafanya nini? Hatuwezi tukakwama, hatuwezi tukakwama. Manake mimi siwezi nikakaa nikuridhishe wewe na ili hali tuna, yani in real sense hakuna mahali tunaenda. Hatakana mimi na wewe tushauriane, tunafanya vipi? Mimi na wewe tumekwama bana, tutafute mtu ambaye ana uwezo kutuliko sehemu fulani, sisi tufike kitu fulani, sisi tukifanya.
Ya uondo kweli.
Ati ikiwa inatokea kuwa kwa sababu mimi nakuogopa wewe, umenishanifanyia project, hatuambiani ukweli, utajikuta unazeeka kwenye management na hakuna step yoyote unaenda. Yeah.
Hivi Mombasa kuna management ambayo inaweza kusaini APC kwani?
Mimi sitaki kusainiwa hata na management ya Mombasa. Sitaki, kwa sababu vile vitu navifanya mimi bro, vile vitu navifanya wewe unaona Wale wote hata nimezidi wale wote ambao wanasema na management. So mimi nasainiwa vipi?
Asante.
Na yani mimi bro, trust me.
No.
Kuna watu ambao wanaweza nikasema wanaweza wakanisign kwa sababu nilishaona wamefikisha msanii hatua ambayo hata anaweza kasikata nje. Baba Shanaria
Basi.
anaweza kusign hata wasanii yule na wakafika sehemu, kwa sababu alishatuonyesha Shanaria bro anacheza kila pale, hizo media zote.
Yule mtoto mwache hivi.
So ametuonyesha kabisa ana huo uwezo. Huku kwengine tupambane, si eti kwamba hawafanyi kazi nzuri, wanafanya, but bado wanahitaji nguvu bro, tusidanganyane. Hii industry usiambiwe hiyo kisingizio sijui mogoka sijui nini, watu hawana hiyo nguvu ya kushindana na wasanii wa kando, sababu sisi tutadanganyana tu, sisi tuna uwezo kidogo na hawataki kuelewa kwa tuna uwezo kidogo, tutafute uwezo extra ambao sisi hatuna, ndo tushindane na wenzetu. Kwa sababu bro, wewe unashindana na mtu kama Ommy Dimpoz anakaa atoi mziki, lakini yeye yuko juu, yuko toa sijui mawapi, yuko Australia wapi, alafu wewe unaongaonga hata kwa kulala hauna, unataka kushindana na mtu huyo ha? So ni vitu ambavyo vitu vya kutumia akili, eh? Vitu vya kutumia akili, watu waamke, wajipambanie bro, trust me. Watu wajipambanie na riski ni popote, asikwambie mtu. Cha msingi tu sidharau yoyote ambaye ana mchango kwako, unaona? Kwa sababu siwaambii wale ambao wako kwenye management Mombasa wawadharau watu ambao wamewasaidia, no, but pia wakae wajue kuwa waeke wazi bana, tumemaliza mwaka, tumefanya nini?
Sure.
Tumefanya nini? Kama kolabo kubwa manuva, yani mwaka mzima one ya Masauti, basi hakuna kitu tumefanya. Hakuna kitu tumefanya. Yeah, mimi nakwambia.
Eh bwana.
Sasa mimi sisemi hata nimehamia jiji, mimi sijahamia jiji.
Ah, sisemi umehamia huko, lakini nasema yani in terms of music kila kitu.
In terms of music, na maana mimi bro nimejipanga, sijapanga hata, sitaki hata kuteka tu jiji. Mimi nataka kushindana na kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Marioo, kwa sababu naamini kabisa uwezo uko. Na namwomba Mwenyezi Mungu mimi acha nifanye bidii na Mwenyezi Mungu naamini kabisa atatimiza hii ndoto, kwa sababu wengi wanataka tu kusikika Nairobi. Mimi sitaki kusikika Nairobi. Mimi nataka kusikika East Africa. Nataka kuwa kama Bien.
Au sio?
Nikitoka hapa na kwenda sehemu yote nafanya show. Hiyo dhana ya kuwa tukitoka hapa eti Nairobi ama mimi nahamia Nairobi, no. Vitu vinafanyika hapa hapa na watu watakuwa wana salute. Mtu anakuambia kabisa, huyu mshikaji sio msanii, sio kundi la wale wasanii tunaowajua. Huyu ni tofauti.
Huyo anaonekana inaonyesha kabisa huyo.
Yeah, hiyo ndo ni kitu ambacho nimekiamua na si siri, yani nafikiri kufikia sasa wanaona matukio kabisa yenye nayafanya. Yeah.
Sawa, before wa EP yako hapo nyuma kidogo kuna swali ulikuja ukatiza mitandao kidogo ukasema kwamba kuna ngoma umemhusisha waziri. Tukatazamia labda maybe itatokea kwenye ile EP lakini haikutokea. Labda mipango ilikuwa ni nini?
Waziri tukitaka anytime sisi tunadondosha dudu. Sio unajua waziri mwenyewe umalizi kwake. Hautoshi umalizi. Okay, na ni tuseme tu watu watarajie makubwa. Yaani mimi ukisikia hata nimefanya debe na Fally Ipupa usishangae.
Au sio?
Yeah, kwa sababu mimi naifanya kama naanza leo mziki.
Kabisa.
So mimi ninachohitaji, mimi sishindani na artist wenzangu, mimi nakimbizana na dream yangu. Mimi lengo langu tu nahakikisha chenye nakifanya leo kinakuwa kikubwa zaidi ya cha jana.
Au sio?
Unanielewa? Siko hapa eti kwa sababu nimefanya kazi kubwa sasa nafanya vizuri ni wadharau wenzangu, no. Hiyo nayo simaanishi namna hiyo. But napambania kwa sababu mimi nina watu wananiangalia nyuma, na watu ambao wananitegemea, na watu ambao wananiamini. Ushanielewa? Hiyo ndo ni kitu ambayo inanifanya mimi kila siku naenda mbio. Mamangu ananiombea kila siku, anaamini kabisa mimi kwenye mziki nitakuja kutengeza historia.
Inawezekana mzee. Au sio bwana?
Yeah.
Safi kabisa. Bora kwenye video ya ama before achie ngoma yako ya juzi ulikuwa na I mean inaitwa sielewi video, kuna ka video ulikatiza kwenye mitandao, ulikuwa umeshikilia kitita cha hela hivi. Pesa fulani, na ile video nilipost kwa ile page yangu pale. Watu wakaniambia, "Hey, vipi Happy C nini? Hizo ni kama hela ngapi hizo nini za nini vitu kama hizo." Ile hela mwanangu ilikuwa ni ya tuseme tu ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni ya nini?
Siwezi kusema kiasi kwa sababu kuna wadeni wangu waweza kanipigia simu wakaanza lakini ni ilikuwa tu pesa nzuri, but ilikuwa pia ni pesa ya kazi. Nilikuwa naenda site hata hiyo time. Na nilikuwa naenda site kwa kuna kazi naenda kufanya. So nikaifanya kama promo ya ngoma yangu.
Endelea.
Yeah.
Tunataka kutumia kama shilingi ngapi? Lakini kama 200,000 300,000 hivi.
Bro, sisi tunashika pesa zaidi ya hizo bana.
Au sio bwana? Nakubali. Sasa mwingine tunaangalia juzi meneja wake alikuwa kidogo kama watu wanamtizi mitandaoni kwamba yule hata sio manager, yule anaweza kuwa labda ni mshikaji tu anakushikilia vitu, wewe ukienda shoot ama ukiingia mahali uko busy, yeye anakushikilia. Speaking of that, najua manager Mwaringa umefanya kazi muda mrefu sana. Usizungumzie swala kama hili.
Mimi wajua niliona hiyo story ilinikata for real, na sijui nani alikuja na hizo story kwa sababu hata niliona Machampala aliyojua batalikana kuwa hakusema kuwa Maringa si manager. Watu wali misunderstand. Unajua watu pia wana blog, kuna blog zingine mtu anaweza andika tu title iende. But in real sense Mwaringa ni manager na anajua chenye anakifanya. Unajua artist una managers kibao atakana, kwa sababu kuna kazi nyingi kwa msanii. Sikufiche, msanii mkubwa kuna kazi nyingi ya kufanyika. Mimi tunavyoongea, nyinyi hamwajui managers wangu wote.
Wako kadhaa.
Wako kadhaa, kuna hata wengine hata wako hata kwa social media. Ni kwa sababu nimehitaji change kwa sababu muda unakwenda, lazima ndoto zitimie. So tunafanya vipi? Tunahitaji watu kuwashirikisha. Unaelewa? So labda pengine mtu amemkuta, pengine amenikuta sehemu siko na Mwaringa, niko na mtu mwingine tofauti. Kuna wengine hata walisema kwa sifanyi kazi na Mwaringa. Sisi kupishana tunapishana, but lazima kazi ifanyike. Yeah.
Masalamu na Diamond wakati ule juzi juzi.
Basi the same pia sisi tunaweza kwenda, tunaweza tukua tuko tuna tofauti zetu hata hatupigani simu hatuongei, lakini ikija simu ya kazi tunashirikiana.
Nafanyia. Sasa sasa tumeona kwamba umetoa project mpya. Tunajua HappyC tumemjua kupitia sasa watu wengi wamemjua HappyC kupitia Zozron Music ya baada ya kulaunchiwa vitu kama hizo pale. Ni speaking of that, tunataka kujua pia mwanzo sasa kabisa sasa mpaka sasa Zozron Music bado ipo, na kama ipo, je, uhusiano wa wasanii wa Zozron Music na wewe HappyC mwenyewe ukoje bado?
Okay, mimi kusema ukweli yani saizi 01 Music haipo, iliyo kweli, lakini mkurugenzi mwenyewe 01 Music anaongea sisi, unajua sisi ni watoto wa 01 Music, anaongea na sisi na wasanii, kila mtu anapambana na hali yake, ona, kila mtu anapambana na hali yake, tunaombeana mema tu, lakini hakuna kubwa.
Hakuna ile ambayo kukutana vibe tena kama vile mwanzo.
Kama mimi nimewapeza sana, mimi sijui hata mara ya mwisho nimeongea lini na Susumila ama Kio, ni muda sana, muda, kwa sababu yani ni kila mtu anakimbiza ndoto zake, unaelewa? Kabisa.
Bwana sana, sina la ziada mimi kutoka kwangu, sina la ziada kabisa, labda hivi sina kitu cha kuongezea mwenyewe.
Mimi tu kile kitu nitaambia jamaa wale ambao hawajaangalia video ya Sielewi, kama hujaiona video ya Sielewi ambayo nimemshirikisha DJ Shiti, fika pale YouTube, mi handle zangu ni HappyC kila pale. Nenda pale bana, comment pale nione kabisa umefika through Tizo Media. Fika pale angalia mbonge la video, na panapo majaliwa hatukai sana, tunaachia video nyingine. Yeah.
Labda kabla kidogo kidogo muulizie, nikuuliza swali la kizushi. Hivi Shiti ulimlipisha? I mean alikulipisha chochote?
No, Shitimi hajanilipisha. Alafu kitu kikubwa ambacho cha shangaza, yani ambacho sikutarajia. Mimi nili expect pengine video ikitoka Shiti hata ni post sehemu yoyote kwa sababu there is no payment, hakuna. But bro alinipost kila sehemu na kunitag. Yeah, so big up Shiti bro. Yani nishakuwa mimi ni shabiki yako. Ile kazi tumefanya, yani ile love imezidi kuongezeka mia mia.
Bwana sasa ndio hivyo mazee, sielewi DJ Shiti na yaani amehusika pakubwa, amehusika na Moneto pa HappyC bwana, kwa sababu ile ngoma sasa inaenda vizuri, YouTube ina perform poa sana unaona. So zidi kuisupport.
Usisahau sasa ndo ngoma bora. Huo ndio useme.
Sawa, sasa hii ndio ngoma bora Kenya. Sasa hii ndio ngoma bora Kenya, unaona jua. So Cha muhimu ni support kama kawaida.